Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana waovu kwa alama zao. Fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, watakamatwa kwa nywele za utosi na miguu. An-nawasi ni nywele za utosini na miguu yao, yani hakadha yutawa tayyan au yutwa tayyan, atakunjwa kukunjwa mtu, ihanatan lahu, kwa lengo la kumtweza na kumdhalilisha. Atakunjwa kama vile kambale, miguu yake itakunjwa pamoja na nywele zake za utosini. Naudhu billahi min dhalik. Fayukhadhu bin nawasi, atakamatwa kwa nywele za utosi, wal aqdam, na miguu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu yenye majini na watu mnayoikadhibisha? Wakishakamatwa, hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, wataambiwa hii ndiyo jahannamu ambayo walikuwa wakiikadhibisha watu waovu. Hadhihi jahannam, wataambiwa hii ndiyo jahannam allati ambayo yukadhibu biha almujrimun, walikuwa wakiikadhibisha watu waovu. Watu waovu walikuwa wakiikadhibisha. Hakuna moto bwana, nani aliuona huo moto? Nani alikwenda akarudi? Hakuna mambo kama hayo. Au wengine wakafanya dharau kana kwamba vile moto hakuna, kajipangia sasa, bwana unajua sisi ndio watu wa motoni, ndio sisi wenyewe. Mimi sina wasiwasi, nishajua kwamba ndio motoni. Au kama Mungu yeye atanipeleka motoni sawa, si moto umeumbwa kwa ajili ya watu bwana. Maneno haya ni kufuru billah. Mtu akisema hivyo anakuwa mkufuru, kwa sababu ni istighfaf, kukidharau kile ambacho a'dhamahu Allah ta'ala, amekikweza na kukitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utakiwa kila wakati umuombe Allah salama, akukinge na moto. Usizungumze maneno ya dharau kama vile hakuna kitu, kama vile kwamba hakuna kitu. Huwezi kuhimili, ni jeuri ya pumzi tu, lakini huwezi kuhimili chochote. Huwezi kukaa katika moto hata lahdha, kwamba tukuingize asubuhi mpaka jioni tutakufungulia hapa hapo. Ukiingizwa tu kwenye kuta nne na jaji lango la chuma ukaekwa ndani huko, utaanza kulia, utafuta watu wa kudhamini. Sasa mwambieni baba, sio nani, watu wahangaike wakutoe. Hakuna moto, hakuna chochote, ni umetulia, ukae tu, kuna tatizo gani? Huu ni ushahidi wa kuonyesha kwamba mtu anafanya ujeuri tu, na akienda kupelekwa mathalan kama ni ndani, atakaa hapo siku mbili siku tatu. Hayo maelezo tutakuja kuyatoa huko, tutasema hakuna mtu aliyekupata adhabu kama yake. Ah, usiombe bwana ndani bwana, usiombe bwana. Kuna nini? Kuna moto? Hakuna moto. Ingie ni rungu tu za kawaida, amepigwa basi, kapigwa makofi ya kawaida na wanadamu wenzake. Maisha ya kukaa katika moto si maisha sahali, mtu anaweza kuyadharau, na vile kwa sababu kuna watu wajiona kwamba wanakuliwaza, lakini jambo litakapokuwa uko peke yako, kama siku utakapokuwa umekufa sasa ukaingizwa kwenye kabri peke yako, ndio utajijua, utajua ule uzito hili jambo. Nasallallahu alafia wassalam. Na'udhu billahi min adhabi wa iqabihi. Allahumma inna na'udhu bika min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah.